Raila Odinga kule akiwa kwenye kaunti ya Siaya. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero hii leo amekashifu viongozi wote wa Nyanza ambao bado hawajajiunga na chama cha UDA. Haya yanajiri baada ya zaidi ya viongozi 20 kutoka eneo la Nyanza kukutana na Rais Ruto Jumatatu. Aidha, vyama 6 ndani ya Kenya Kwanza vimevunjwa na kujiunga na UDA kuwa kimoja. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Ajenda ya chama tawala cha UDA kuvunja vyama vilivyo ndani ya muungano wa Kenya Kwanza na kujiunga na chama.
Have decided, for the sake of unity in Kenya, and also in my case, in line with the values of my party, Umoja na Maendeleo, where we believe there can never be development when there is no unity.
Kinaya ni kwamba hawa ni samaki wadogo wadogo katika Kenya Kwanza. Je, wastani wakubwa katika Kenya Kwanza kama Ford Kenya, ANC, Maendeleo Chapchap, PA na UDM watamezwa lini?
They are our partners and we are still engaging them. And I can assure you, at the end of the day, we shall have one party called UDA. Take it from me.
Hilo lilifanyika wakati baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka Nyanza ambao hawaungi mkono uongozi wa Raila Odinga kujumuika na UDA na kumrushia vijembe kinara wa upinzani.
As a community, I think we are suffering what is called exclusion, where for a very long time since we got independence, we have found our community excluded. Not that we are excluded by others, that Kenyans don't like us, but many a times we exclude ourselves.
We are joining a party that cares about its people, not a party that, like the one we've left, that
Oh yes. Chaos.
Is only interested in chaos.
Kuna dhana kuwa viongozi hawa ni bakshishi ya uchaguzi uliopita, kwani walibwagwa kisiasa huko Nyanza. Je, wataifaa UDA?
Kila kiongozi yako na watu wake. Hata kama hakufaulu, lakini alipigiwa kura na watu 10,000, 20,000. Ukikusanya hao watu wote wale ambao hawakufaulu, utapata wale ambao hawakufaulu ni wengi. Hata Raila Odinga hakufaulu na ni kiongozi.
Viongozi hawa wa chama tawala cha UDA wamedokeza kuwa hawatawacha kazi mpaka wengine wote wataingia mzima mzima ndani ya chama tawala cha UDA. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.